Powerful. Indeed, you are the best in the whole world. You are the best in the whole world. Blessed be the name of the Lord. Hebu tushangilie Yesu kwa makofi na tumpe Bwana utukufu. Jamani, shangilia Yesu, shangilia, kushangilia ni kupaza sauti. Kushangilia ni kupaza sauti, kushangilia ni kupaza sauti. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Basi nawashukuru wote mliofika katika ibada. Mungu wa mbinguni awabariki sana na Mungu wa mbinguni akawatendee mema. Nashukuru sana kwa heshima kubwa. Siku ya leo ni siku yetu ya Thanksgiving. Tumeweza kushukuru Bwana kwa sababu ya mwaka mzima, kwa yale makuu na matendo matukufu ambaye Mungu ametutendea. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Jumapili iliyopita nilikuwa nafundisha series about Thanksgiving and the importance of Thanksgiving in our lives. And I believe God Almighty will give you the grace to thank God today. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ibada zetu kama kawaida, ibada ya kwanza, ya pili na ya tatu. Alafu jioni tutakuwa na ibada jioni saa 8, mimi kuanzia saa 8 tutakuwa na ibada ya sifa na kumwabudu Mungu mahali hapa, na Mungu atatubariki. Kutakuwa na makanisa mengi ambayo yatakuja siku ya leo. Tumeweka hema kule nje, na naamini ya kwamba tutaendelea na Mungu atatubariki. Mungu awabariki sana. Shukuru kuona mzee Mtoa na wazee wengine wa kanisa. Na siku ya leo namshukuru Mungu pia kuwa na rafiki yangu all the way from Narok. Is one of the sons of Bishop Solonga. And this man is a man of the gospel. Katika familia hii ya Bishop Solonga, na kuambia huyu mwanaume amekuwa baraka kwa kanisa zetu. Na siku ya leo tumeheshimika kuwa na yeye mahali hapa, na nataka Mungu wa mbinguni atubariki saa hii tunapomwalika mtumishi wa Mungu. Najua president anapoalikangwa huwa anaalikwa watu wakisimama, lakini neno la Bwana ni kubwa kuliko president. Si tusimame wote tunapomwalika mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Reverend Lele anapokuja kutuletea neno la Bwana. Karibu sana, karibu sana.
God bless you. God bless you. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama itabidi nitoe hii kidogo hapa, maana niko peke yangu hapa. Madaktari wako hapa, kwa hivyo watatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima kubwa sana kuwa hapa, na hatuna mambo mengi sababu ya wakati ambapo na nyakati tunazoishi. Tufungue Ecclesiastes chapter 10. Tunaposimama tu tunasoma tu neno la Bwana tunaposimama. Sijui tunaita aje kwa Kiswahili? Mhubiri mlango wa 10 na mlango wa 10 mstari wa 10. Ecclesiastes chapter 10 verse 10. Just one verse, but we shall continue to see how we are going to develop this kind of text from other references from the Bible. Ecclesiastes chapter 10 verse 10, the Bible records and says, if the axe is dull and its edge unsharpened, more strength is needed, but skill will bring success. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili, but if you don't have, we can still explain in Swahili. May the Lord bless the reading of his word. Let us be seated in his presence. Glory to God. It's a great honor to be in this church. Hii ni kanisa ambalo Tunaiheshimu kutoka Narok, and it is honored all over because of the impact it is bringing to society, not only in Kitengela, but all over the world. So thank you, man of God. I respect you so much. I honor you and your wonderful wife. And we call him firstborn in this ministry because actually he is firstborn.
Amen.
But I'm now secondborn. I thank God for him and I thank God for this church.
Amen.
I really honor this church a lot.
Amen.
Na tumeimiss sana. I was asking about my brother Mutua. I have a lot of respect and honor to you. You people, I'll never forget when I was doing my master's. That thing will never come out of my mind and my heart. And actually my entire family. We have put you into our blood system because of what you've done to me.
Amen.
It is still fresh in my mind, and I always pray for you that God will also bless you.
Amen.
You will never be stuck by anything because of how you stretch your hand and help me, complete my master's degree at the University of Nairobi.
Amen. Amen.
As we speak right now, I'm pursuing my PhD. I finished my first year, and it's because of what you've done. You have encouraged me so that I can continue. Because this world needs scholars so that we can go to parliament and invite men like this one to parliament so that they can speak the oracles of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that we can go to United Nations, so that we can go to other places of government institutions, so that the gospel of Jesus Christ can have an avenue to come in.
Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the Lord bless you. God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah. I want to speak shortly because we have a series of meetings today about the contribution of the Lord.
Hallelujah.
The contribution of the Lord.
Of the Lord.
Everything that has happened to our life, chochote kilichotendeka katika maisha yetu, God has contributed to what you are today.
Amen.
Mungu amecontribute for our victory, for our success. There is a powerful and major contribution from our God.
Amen.
Mungu ndiye amehusika, ndio tukakuwa ni nini tulivyo saa hii. In spite of a hard times ya corona katika ulimwengu na hardship of economic meltdown, Mungu ametusaidia na vile tulivyo saa hii. It is because of the hand of God.
Yes.
It is because of the contribution ya Mungu. And I'm glad today we are also going to contribute for God.
Amen.
Ai, hujasikia hiyo? Because we are participants. We participate together with God. Angalia, maandiko inasema wakati Gideon alienda kupigana na wale wa Midianites, maandiko inasema God gave him instructions. In the first place, walikuwa 32,000 soldiers. But on their way, Mungu akamwambia, reduce these people.
Yeah.
Judges chapter 6.
Yes.
Woo, hallelujah. Unajua sitaki kuchemuka maana hii kitu inataka kuchemuka haraka sana.
Chamuka.
Sikiliza, man of God. Mungu akamwambia hawa watu ni wengi na utakapoenda upate ushindi, wewe utasema ni wingi wa watu ambao mumeenda pamoja na wao. Kwa hivyo mimi na wewe ninataka kuhusika katika hii mambo, na sitahusika mkiwa wengi, so that the glory will not go to those many people. Maana there are other so many people, but their contribution is less. Their contribution is poor. So sitaki twende ama mwende katika hii battle mkiwa wengi kiasi hii. Hamutaenda mkiwa wengi. Hamutaenda na hizo degree zote.
Zote hamtaenda na hizo rungu zote 32,000. Hapana. Because I want to participate in your success.
Yes. Yes.
I want to participate in your success. Na kwa hivyo, because I want to come in, then you have to reduce these people. Nilisahau kuambia Bishop Solonga anawasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mke wangu anawasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna pia mke wa MD anaitwa Eunice na Poros, alinituma salamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Once upon a time alikuwa mshirika wa hapa na labda atarudi tena kuwa mshirika wa hapa. Roho yake bado iko hapa. Nikiwa njiani ameniambia salimia hiyo kanisa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So I'm here because I have the grace of my father Solonga. I have it. I have his permission to be here. Because without a father there is no feather. Hamjasikia hiyo? You cannot fly, therefore, because you don't have feathers. So you must have a father so that you can develop feathers so that you can fly. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie, acha niache na hiyo. Maandiko inasema na Mungu akataka Gideon wao wawili wahusike katika hii battle. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia, chuja hawa watu, because the kind of victory I'm going to give you is a kind of victory ambayo inanipatia utukufu peke yangu.
Oh my God. Oh my God.
Because you will see, na utakuja kusema kama siyo Bwana singetoboa hii mwaka.
Hey.
Ni wangapi wako na hiyo testimony? If it were not of the Lord, I will not be alive today. But by the grace of God, I am what I am.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. At hard times, and for your information, man of God, it is so very interesting ya kwamba kumtegemea Mwokozi mambo hubadilikanga, maana katika hard times hapo ndio nguvu za Mungu zinaonekana sana.
Yes.
Wakati wa corona, hapo ndio uponyaji wa Mungu. For your information, hauwezi kutoa ushuhuda ya uponyaji wa Mungu kama hujangojeka,
Ni kweli.
because you don't have any experience. If kama maadui hawakukuzunguka, hauwezi kusema God has delivered me. Maana amekudeliver from what? Unless you pass through hard times and God participate in your life, basi then you will have a testimony ya kusema kama siyo damu yako Bwana, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, oh, kama siyo,
Kama sio damu yako Yesu,
kama siyo,
kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, maisha yangu ingekuwa wapi?
kama siyo damu yako Yesu. Mwimbaji mwingine akasema, kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa,
Kukubali neno lake ni dada moyoni.
Yesu,
Yesu, Yesu namwamini,
nimemwona
thabiti. Yesu, Yesu, yu
Yesu, ahadi
zake kweli.
The last stanza inasemanga hivi, and I want you, if you have that song, we are going to sing that song today.
Because there is a reason why we are going to sing that song. The last stanza inasema, nafurahi
Kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu.
Nafurahi
Nafurahi kwa sababu
kwa kweli
nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu.
Nafurahi
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu.
Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
kwa kweli
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Haleluya. Tukiyatafakari mambo tuliyoyapitia tangu mwaka huu ulipoanza, at the end of the day, huyu ndugu aliyeleta hiyo wimbo akasema, ninafurahia kwamba nimekutegemea. Yaani at the end of the day, he is able to give a testimony that it is because I've trusted you. Ninafurahia kwamba nimekutegemea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. May that become your testimony today. Nafurahi ya kwamba nimekutegemea. Na maandiko inatuambia Mungu akamwambia Gideon, punguza hawa watu, tunaenda battle mimi na wewe, so that the glory can come to me. Because God always want to participate in your life business. Katika mambo yako anataka yeye ahusishwe. He want to give his contribution. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua contribution ya Mungu katika maisha yetu ni kubwa kuliko our own contribution. Kuliko contribution ya wazazi wetu, kuliko contribution ya marafiki wetu, kuliko contribution tunayopata kutoka kazi zetu. I want God's contribution so that I can have success in my life. Na sasa maandiko inasema, na akamwambia punguza hawa wa 32,000, na akawaambia basi walio na woga warudi. And for your information, there are so many people during the time and the period of corona walipata mwanya ya kuenda kwa shetani, walipata an opportunity. They took advantage of the situation. Amumeirasha pake, they were not. Ndio maana sijui kama ni Paulo ndiye alisema walienda maana hawakuwa wetu. Na watu wakapata advantage, wakatake advantage of the situation ambayo imetokea. And they have disappeared completely, wameenda wakisingizia corona. But there are few remnants. Every time in every society, Mungu ako na remnant fulani ambayo wanasema liwe liwalo. We'll take precautions, but we will worship God. We will take precautions for our children, but we will stand in His presence. Because if it was not of God, I could not be what I am today. And they still come. They take precautions, but they will come to worship God. Because they know Their life is from God Almighty. So many people, man of God, you go to many churches, including our church. You come there and you've seen how many people we have in church. But so many people today, they have gone completely. Uliendaga wapi? Ah, hii maneno ya corona. Hii maneno ya corona imeleta dadu shida. Imetuzuia nyumbani. You know, people like to take advantage of a certain situation.
Yes.
But for you who have decided to stick on God, to stick on God, to wait on God.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Somebody said a certain statement. If you are waiting on God, because waiting on God means you continue to serve God. Na akasema, if you are waiting on God, do what waiters do. Serve.
Oh, yes.
Umepata hiyo? Si waiters wana serve?
Yes.
If you are waiting on God, do what waiters do. Serve.
Amen.
So we will continue serving God because we are waiting on Him.
Amen.
Mungu akamwambia reduce the people na akareduce. Na wakawa wachache. And they went to the battle. Lakini walipokuwa karibu kuendelea, Mungu akawaambia there are still too many. Why? Mungu anatafuta nafasi ya kukuja karibu, closer to you, so that he can participate together with you, so that the success munasema ni Bwana ndiye ameleta. Na akawa